Bado tupo kwenye E News kubwa kuliko mwanangu, so good. Mimi naitwa King Smash and shout out yuko kuichagua. Oya, mwanangu Snura Arusha anasema kwamba yeye ni moja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava ambao wameachana na hiyo Bongo Flava, wanaimba Kisingeli sasa hivi. So Snura amenyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko, kwa sababu anaamini huo muziki unamshamsha kwenye stage, anapiga story zaidi. What's up?
Kuna kitu ambacho mimi kinanitatiza, nashindwa kuelewa Snura nimeweke kwenye kategori ipi? Msanii wa Singeli sasa hivi official au ni yule msanii wa Bongo Flava?
Wewe unaonaje kwanza? Nianze na wewe.
Mimi nashindwa kuelewa, navurugwa.
Mimi ni msanii wa Singeli.
Uamuzi upi ulichukua? Yaani ni uamuzi wa ghafla sana.
Nilisha change mziki wa Bongo Flava siku nyingi. Ngoma zangu zote ukiziangalia ni Singeli, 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 Singeli hivyo.
Nilipiga story na
Nitafanya Bongo Flava ni kwa kuibia sana, lakini mziki wangu haswa ni wa Singeli. Umeona nimepanda kwenye show eh? Kuna ngoma yote nimefanya pale ya Bongo Flava. Hayo mambo yalikuwa zamani, hata kwenye show sina nyimbo za Bongo Flava. Mimi ni Singeli tu. Kwa sababu kwanza mwenyewe nimeshazoea kuamsha. Kwa hiyo nikiimba nyimbo ya Bongo Flava pale naona kama sifanyi show. Mazoea mabaya sana. Nimeshazoea ile kikikikikikiki. Sasa pale nikianza majanga nyewe muda mwingine naangalia na show. Show kama ile pale sipigi. Kwa sababu italala show. Alafu wale watu sasa hivi mimi washanizoea ni wa kuamka. Kwa hiyo majanga hapa unikuta kwenye zile show za zilizopangwa viti ile watu wamekaa ndio kidogo nitawaimbia majanga, ninaangalia na ile show. Lakini sana sana ni nyimbo za kuamsha hivyo. Kwa hiyo mimi Singeli ndio muziki wangu ambao nimejikita.
kwa hiyo vipi sasa tunamsaidiaje yule shabiki ambaye yeye alianza kumpenda Snura toka kwenye majanga na ngoma zilizofuata, ana wish na bado ana matamanio, anaona kama ipo siku labda yule Snura wake yeye atamuona akiimba yale mambo ya Bongo Flava, au ndo wakati tamaa kabisa aache?
Naamini mashabiki wangu wamehama na mimi. Hicho ndio ninachoamini. Wako na mimi kwa sababu wananipenda mimi na wanapenda muziki wangu. Si kwamba muziki wa Singeli eti labda ni sio ni muziki ni kitu tofauti labda mtu ashindwe kufurahia. Hapana. Na wenyewe ni muziki na ndio maana wameupokea vizuri. Kwa sababu ukiangalia mimi kwenye muziki wangu na ngoma ambazo zimebutuka, alafu na ngoma ambazo zimehit. Lakini ukiangalia kwenye ngoma zangu zilizobutuka za Singeli zimekuwa nyingi kidogo. Za Bongo Flava ni majanga tu. Kwa hiyo hiyo pia inanitosha mimi kuona namna gani nimepokelewa zaidi huku.
Ukiachana hiyo kitu bana, Snura amemaliza kusema kwamba hey man, ile ngoma ambayo inaitwa Umealikwa hajamwimbia Shilole na hakuwahi kumwimbia, hata akionekana kwamba yuko na Alikiba kwenye stage kwa pamoja, basi itakuwa good tu, kwa sababu hakuwaimbia wao na hata wajibu kutokana na kile ambacho kimetokea. Bana, Snura ananyosha maelezo zaidi kupitia E News.
Nilikutana na ngoma yako ya Hujaalikwa, nikasema hii ni ngoma fulani kali sana, Snura huwaga hataki masiala kwenye uandishi. Nikapenda sana ile idea, lakini nimekuja nimeshangazwa juzi kumuona Alikiba na Shilole kwenye stage moja wakaprove kwamba walialikana. Nikasema huenda Snura anaweza kaa yuko studio anatoa nyingine kwamba wamepatana.
Kwa sababu ya kwanza sikutoa kwa ajili yao na siwezi kuwa na nyingine ambayo nitawafikiria wao. Mimi niliwafikiria mashabiki zangu. Kwa hata kama nitaleta ngoma nyingine itakuwa nawafikiria mashabiki zangu. Sifanyi mziki kwa kumfikiria mtu.
Watu wamekuwa mashabiki zako wengi na wadau wa muziki walidedicate moja kwa moja kwamba huenda umemsema Shilole kwa sababu mmekuwa ni miongoni mwa watu wanatofautiana tofautiana,
Mimi sijamsema, wao ndo wamesema. Tuwaulize wao.
na ndo washasema wanataka utoe ngoma nyingine kuonyesha kwamba walialikana.
No, hawezi mimi kunipangia nitoe ngoma watu wamealikana. Idea yangu ilikuwa ni ile tu. Mimi na idea zangu nyingine na mpangilio wangu.
Kati ya Shilole na Alikiba ni yupi mrahisi sana kufanya naye collab? Tukisema Snura amchukue mmoja amlete kwenye singeli kama ambavyo wewe move, utaondoka na nani?
Mimi nitamchagua yule ambaye ana uwezo mkubwa kwenye mziki, kwa sababu mziki wa Singeli sio mziki kila mtu anafanya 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 anafanya, mwisho tutapiga makelele tu. Lakini mziki wa Singeli, mtu yeyote ambaye ni mwanamuziki, nikisema mwanamuziki nadhani naeleweka, ana uwezo wa kuswitch akaimba kitu chochote. Kama ambavyo niliweza kumuimbisha Christian Bella kwenye wimbo wangu Wazungusha, kwa sababu yule ni mwanamuziki kweli, anaweza kuswitch. Yaani mtu yote ambaye ni mwanamuziki kweli anaweza kuswitch. Kwa wewe mwenyewe utajua unanichagulia nani. Nimekupa wewe hiyo kazi.
Haujanitajia jina hapo kwamba tunaondoka na nani kati yao.
Si nimekupa wewe hiyo kazi unichagulie.
Kani Alikiba ni nani? Si mwanamuziki?
Nimesema mwanamuziki kweli. Nikisema mwanamuziki kweli namaanisha ni yule ambaye hata live anakaa anaimba.
Anaimba live na bendi, watu wanasisimkwa. Ndio nimemaanisha, ndio maana nikakutolea mfano wa Christian Bella. Sijui umeelewa?
Ambaye ni nani kwenye hao wawili?
Zangu watanichagulia. Kama wewe hujui, mashabiki wanajua, watakuwa washamchagua.
Shilole ni msanii mzuri, Alikiba ni msanii mzuri, na wote ni wasanii.
Mashabiki watakuwa washanichagulia. Kati yao mashabiki wenyewe wanajua nani ambaye ni mwanamuziki mkubwa mwenye uwezo wa kuperform popote, mwenye sauti, mwenye kuweza kuswitch chochote. Mashabiki wanajua, kama wewe hujui, inaweza kuwa umekuja leo Tanzania wewe.
Nani umemfollow na nani hujamfollow kati yao?
Hata sina uhakika, lakini Ali nadhani nimemfollow.
Shishi.
Sina uhakika. Nikapitie.
Mafaili hayana uhakika kamili.
Tuna mambo mengi jamani, tunakuwa. Mambo ni mengi kichwani, mtu mpaka unachanganyikiwa vitu vingine. Kwa hiyo nikipitia siku tukikutana niulize.